Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetoa hakikisho kwa Wakenya kuwa hakutakuwa na wizi wa kura wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 licha ya matamshi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa wanaounga mkono Rais William Ruto. Mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon aliyefanya kikao na wahariri amesema tume hiyo itafuata sheria kikamilifu katika utekelezaji wa wajibu wake na hawatafuata maagizo kutoka kwa yeyote. Huyu hapa Gatete Njoroge na maelezo zaidi.
Wanahabari wote.
Akionekana kuzima matamshi ya baadhi ya wabunge wanaomuunga mkono Rais William Ruto kuhusu kumhakikishia ushindi katika uchaguzi wa mwaka 2027 kwa njia yoyote ile.
Okay, we can start from here, please.
Mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon alipuuzilia mbali dhana kuwa wizi wa kura utafanikishwa. Kwenye mkutano na wahariri, Ethekon alitoa hakikisho kuwa IEBC itaziba mianya yote ya wizi na kusisitiza tume hiyo ni huru na haitahitilafiwa na yeyote katika utekelezaji wa mamlaka yake.
Going for 2027, I personally don't think there'll be stealing of votes. It's almost an impossibility. But if there are loopholes, please bring those point out to us so that we can seal the loopholes if there are any. So we are open to that.
Tume hiyo ikisema kuwa itashirikiana na mwanasheria mkuu kuhakikisha mwongozo wa kisheria wa kampeni za uchaguzi umetolewa ili kuzuia kampeni za mapema.
Our elections are highly regulated by law. Every step, we have a vibrant media to check when we have said check every step. That's the best way we can do.
IEBC imewarai wananchi kuipa tume hiyo muda kupanga mikakati dhabiti ili kuhakikisha uchaguzi mkuu utakuwa huru na wa haki.
Access to accurate information at every stage of the electoral process is vital for building and sustaining public confidence. This is why the Commission is committed to working with the media.
We are concerned by the growing wave of political intolerance. Political rallies are being disrupted by hired goons. Hate speech and inflammatory remarks are being normalized. Few perpetrators are held accountable. This climate threatens not only democracy, but also journalist safety.
IEBC inatarajiwa kutangaza tarehe za chaguzi ndogo katika kipindi cha wiki moja.
As the chairman said,
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
hatutakuwa.